Hello guys, habari zenu wapenzi wasikilizaji, habari zenu wapendwa, habari zenu, habari zenu, habari zenu vijana, wazee, watu wazima, pia heshima yenu. Karibuni sana kupitia channel yetu ya YouTube ukiwa na mimi mpenzi mtangazaji ama mfundishaji au mweleweshaji au mkumbushaji, naitwa Mercy Allen. You can call me as Mercy, ndio jina langu ambayo hasa hasa napenda sana kuitumia. Karibuni sana wapenzi, leo nimekuja na mada nyingine tofauti kidogo, na nimekuja na kasikasi mpya. Nimewamiss kwanza, hicho cha kwanza nimewamiss, na nafurahia pia comments zenu, nafurahia pia vile mnaposupport kazi zangu. Najikuta ni mtu ambaye nafuraha, najikuta pia ni mtu ambaye nina mood ya kila siku kutaka kuongea na nyie, nina mood kila siku ya kutaka kipi ambacho niwaletee wapenzi zangu ili waweze kunisikiliza, tuweze kufundishana na kueleweshana. Leo nimekuja na mada ambayo inaozungumzia kwa nini ni ngumu kuishi na wanawake warefu na weupe. Nazungumzia sifa za wanawake ambao ni warefu alafu weupe, ambao wapo kwenye mahusiano ya kuishi pamoja na jinsia tofauti. Yawezekana ni mpenzi wake au yawezekana pia akawa ni mume wake. Sifa za wanawake warefu na weupe. Cha kwanza, sifa ya kwanza ni kujiamini kupita kiasi. I say. Yaani sifa hiyo ni moja ambayo hao wanawake wa aina hiyo ni wanajiamini sana. Wanajiamini kuliko sisi wengine vifupi fupi. Yaani jamani, mimi mwenyewe mfupi, ndio maana nimesema vifupi fupi. Sisi kama nimewasema nyinyi, no, mimi mwenyewe ni short. Sifa ya pili, wana viburi kiasi hata kuwadharau wenza wao. Wenza wao ni kwamba unaweza kuzungumzia kwa jinsia yetu sisi wenyewe kwamba wao wakiwa warefu wanatudharau sasa sisi wafupi, au pia wao kutokana na wao warefu na rangi yao pia wanadharau hata waume zao, hata wapenzi wao. Hiyo ni sifa ya pili ya wanawake warefu na weupe. Tukija sifa ya tatu, werevu sana. Yaani wanajifanya wajuaji, wanajifanya wao ndo wanajua. Jamani, mimi siwasemi kwa ubaya, ila nazungumzia sifa zenu ambazo mko nazo. Msije mkasema, oh, huyu Mercy akikaa ana kazi ya kutuponda, ana kazi ya kutuzungumzia. No, I love you so much, but nazungumzia sifa ambazo nyie mko nazo na Mungu ambazo amewapendelea, and then zinajulikana na ziko wazi kabisa. Na sifa nyingine, wavivu. Kuhusu uvivu. Kuhusu uvivu jamani, hata my baby anajua kabisa kama mimi ni mvivu jamani, sio mvivu wa yale mambo yetu, no, no, no. Ni mvivu mambo ya kupika. I see. Ila nikisema napika, napika. Ila sasa kupika kwangu ndo mpaka nijisikie, lakini nakuwaga ni mvivu. Hiyo tabia nisiwasemee tu kwa nyie wanawake warefu na weupe, lakini nijisemee kwamba hiyo tabia ya uvivu ipo hata kwa wanawake wengine. Mmoja wapo ni mimi, nimeshaongea. Yaani hadi mpenzi wangu ananijua kama mimi, mimi si mvivu kupika, mimi si mvivu kukaa jikoni. I'm sorry, lakini ni hivyo. Tabia nyingine ni wazuri sana katika tendo la ndoa. Si wazuri sana. I'm sorry, eti nilisema ni wazuri, si wazuri sana katika tendo la ndoa. Jamani, mimi I can't prove it kwa sababu mimi jamani sio mwanaume na mimi sina sifa ya urefu afu ni mweupe. So please, I'm sorry guys, siwezi kuzungumzia sana in deep hii issue kwa sababu sina kithibitisho, lakini ndivyo inavyosemekana, lakini siwezi kuzungumzia sana kwa sababu sina kithibitisho. Sifa nyingine, si wasikivu. Si wasikivu. Yaani unaweza kumwambia kitu asikuelewe kwa muda huo. Yawezekana labda kutokana na jinsi wao wanavyojiamini kwao wanahisi labda si wasikivu. Anyway, Hupenda gharama sana, yani kujiremba, mavazi, maisha ya anasa. Kujiremba ni kawaida, lakini kwa ukizungumzia kwa upande wao wanakuwa wako wao hupendelea sana, tofauti na wanawake wa aina nyingine. Wanawake wenye sifa hiyo issue hupendelea sana. Hawapendi wanaume wafupi, na ukikuta kaolewa na mwanaume mfupi ujue pesa inaongea. Aise, wao wenyewe kwa muonekano wao ni weupe afu warefu. Sasa kuta kaolewa na mwanaume ambaye ni mfupi, so ujue pesa inaongea. Wanakwambia pesa inaongea zaidi ya Mzaramo wewe. Pesa ndo kila kitu wewe. Gold diggers, yani hawapendi dume suruali. Kuhongwa ni jukumu la mapenzi. Yaani wao hawapendi wanaume suruali. Yaani kuhongwa ni jukumu la wao wanaume wao ambao wako nao. So ni wachache sana utakuta mtu mwanamke ambaye eti yeye ndo anatoa pesa. No, mara nyingi sana wanapenda sana wao kuhongwa. Wanapenda sana wao watumie pesa za wenzi wao, lakini so wao watumie pesa kwa ajili ya wenzi wao. Wana tabia ya kuwaendesha wapenzi wao katika ndoa. Yani kuendesha it means kwamba hakuna maelewano, hakuna ule usikilizaji ambao unaopaswa kama mwanamke kumuelewa mume wake, au kitu hujaweza kumuelewa basi kupasa kukaa chini na kuongea naye. Yani yeye anataka yeye ndo awe muamuzi, anachoongea kifuatwe na mume wake. By the way, mtaishia tu kugombana, kukwaruzana, lakini yeye anataka awe muamuzi. So always wanapendaga wawe juu. Wagumu sana wanapotongozwa, yani utayumbishwa kama ulikuwa unamtamani, utakata tamaa tu aisee. So wepesi yani, hawapo kizembe. Ni kwamba wanajiamini sana. Sasa sijajua kwa sababu gani wamepewa upendeleo hawa wanawake wenzetu wa aina hii. Yaani ni kwamba wamepewa upendeleo kiasi cha kwamba mpaka hata mtu akiwa anamhitaji yeye au amemtongoza sio rahisi. Yaani hawezi kupelekeshwa na maneno yake. Sijui wanawake wengine akishaambia tu fulani I love you, nakuhitaji, nimekupenda, una sifa hizi na hizi, unakuta anachanganyikiwa, oh, kumbe mimi jamani niko hivi na hivi. Lakini wao hawana hiyo tabia ya kuendeshwa au kuyumbishwa na maneno ya mtu. So unapokuwa umempenda, utajitahidi kuwa naye, kuzivumilia hizo tabia alizokuwa nazo. Lakini kama ulikuwa ukimtamani, aisee, lazima itakushinda kutokana na wao wenyewe hawayumbishwi na tabia za aina hiyo. Tabia kama hizo ndo husababisha ndoa zao kuwa kwenye migogoro na hatimaye kuvunjika, kwa sababu mwanaume ameumbwa kuwa mtawala na si mtawaliwa. Ndio inaposemekana kwamba ndoa zao huwaga zinayumba sana kutokana na wao wenyewe wanapenda sana kumtawala mwanaume na sio wao kutawaliwa. Alafu sasa ukiangalia hakuna mwanaume ambaye anapenda kutawaliwa na mwanamke. Mara nyingi au niseme hasa mwanaume anapenda kumtawala mke wake kwa kila kitu atachomwambia inabidi afuatishe. Sawa, wanawake wa aina kama hii au wenye sifa kama hizi, wao wasee issue ya kwanza kumtawala inakuwa ni ngumu. Okay. Hizo ni baadhi ya dalili ambazo nilizozitaja za wanawake warefu na weupe ambazo sifa alizokuwa nazo. So kama wewe unaona mimi kuna kitu ambacho nimekisahau, wewe sifa nyingine unayo, you can drop your comment hapo chini. Next time nitapokuja na jambo lingine, nitalizungumza vile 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 ipasavyo. Inawezekana mimi nikawa nimezungumza chache, lakini wewe pia zipo nyingine unazozijua zaidi. Nawapenda sana.